Yes, right now niko na V Money. Yes, kwenye Tigo Fiesta Finale hapa Dar es Salaam. Vanessa, nakuaje?
Mambo.
Shwari. Umependeza sana.
Asante sana.
Okay, hebu tugee tofauti ya Fiesta mwaka huu na zile ambazo zilifanyika miaka ya nyuma kwa upande wako kama msanii.
Kusema ukweli, mwaka huu ni show ya kwanza ya Fiesta nafanya hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nipande jukwani ndo nikupe jibu sahihi, lakini kusema kweli I'm so proud that brand imekuwa strong kwa miaka mingi sana na inabaki na heshima ile ile bila kusahau naona fursa kwa ajili ya watoto wengi wa Kitanzania kupitia platform ya Fiesta every day. Kama mimi nilivyo na platform hapa kwa Fiesta, kila siku nikirudi najisikia nyumbani.
Kupongeze pia kwa biashara ya viatu. Yeah, nikupongeze sana. Tumeona Timbulo sasa hivi anauza mayai na kuku.
Sasa.
Mwana FA ana perfume.
Yeah.
Wema Sepetu ana duka la watoto, lakini V Money yeye V Money ana viatu vya watoto wa kike.
Yes. Tunakuwa wajasiriamali.
Hii kwanza idea nzima ilikujaje kwa upande wako?
I'm very passionate. Napenda sana wasichana. Watoto wa kike ni part of passion yangu. Napenda kuwaona wakifanikiwa katika maisha. Na natamani kuwaona wakiwa na mafanikio kupitia uwezo wao binafsi. So my dream was to create a brand ambayo itaweza kuwainua watoto wa kike. So when we started, tulikuwa na Udada Foundation, sorry. Udada Foundation iliweza kuleta Udada Talks. Udada Talks tulitembelea mashule kadhaa. Tukaanza kwanza kwa kuweka umeme wa sola kwenye mashule. Tumetimiza hilo na bado tunaendelea. Nikaona matatizo ambayo naona kwa watoto wa kike. Of course tuna provide vile vitu vya kila siku kama sanitary towels, yani pedi, vitu kama hizo. Kuhakikisha kwamba vyoo na maji yapo katika mashule na mabweni. But also niligundua kwamba they need more incentive kwenye upande wa kuingia darasani na kusoma. Nakumbuka nilipokuwa shuleni kitu ambacho nilikuwa nakizingatia sana ni usafi wa uniform, kiatu, nini nini. So nikasema I know uniform za shule mbalimbali zitatofautiana, siwezi kutengeneza uniform but I can create a shoe. So that's the idea.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii wanaogopa sana kufanya biashara. Unahisi ni kwa nini wanakuwa waoga sana kuingia katika huo ulimwengu wa ujasiriamali?
Any business ni risk. Unatakiwa uinvest. Unatakiwa haina uhakika. Unaona? Tofauti na kama ukija kwenye show umeshalipwa, kwa hiyo uhakika ya malipo ipo. Umeona? So ni quick money. Siku zote kwenye kufanya business kuna changamoto ya whether itafanikiwa au haitafanikiwa. So it's a risky thing. Lakini kwenye kila kitu ambacho kina mafanikio lazima uchukue big risks. Mabilionea wa duniani watakwambia walipoteza sana kabla hawajatengeneza.
Kumkosa Juma Jux backstage kama hivi kwako inakuathiri vipi?
Hao ni aina tena bora asiwepo.
Kwa nini?
No. Juma, nadhani Juma yuko na shughuli zingine leo. And I think mwaka jana tulikuwa sana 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 pamoja kwenye ziara ya Fiesta, and mwaka huu tumefanya sana sana ziara ya pamoja kupitia In Love and Money, so inatosha.
Yake pembeni kwanza.
Akae pembeni afanye vya kwake, mimi nifanye vya kwangu.
Okay. Unahisi ni kwa nini Trace inakuwa na ubaguzi wa wazi kwa baadhi ya wasanii?
I don't know, inasikitisha. Sijui, na ndio maana nimeuliza, maana haikuwa hivyo mwanzoni. So mimi sikuwa na wakashifu. Nilikuwa na notice kitu ambacho watu wengi wana notice wanashindwa kusema. Na mimi ni msanii. So I'm like, because tuko hapa kwa ajili ya kukuza industry yetu ya Afrika Mashariki, somebody's got to say something. So niko sawa, I'm okay, I will be the bad guy. Lakini at least message imewafikia. And at the end of the day, maybe itabadilisha mfumo wao wa kazi, maybe italeta opportunities kwa watu wengi zaidi, maybe watajishtukia, you know? So,
Ama cha ziada kwa fans right now kupitia SNS?
oh, sorry, you said what? Message? Umesema?
Cha ziada kwa fans kupitia SNS.
Huh?
Cha ziada kwa mashabiki zako.
Oh, cha ziada, much love kwa mashabiki zangu, much love kwa Sauti, Simulizi NaSauti. You guys have been with me since day one. Nawapenda sana. Shout out kwa mashabiki. We still have the #1 album in East Africa. God bless you. Bora Stars ipo madukani, please support it. The Road EP ya Mimi Mars inatoka Monday, please support it. Brian Simba na vitu vipya kwa ajili yenu, please support him. And please msisahau kusupport wafanya biashara wa kiwanda chetu cha mziki cha Tanzania. Please don't stop supporting us. Tunawapenda sana. God Bless you sana.
Safi sana. Yeah, niite Esco, new chapter, masaa tofauti, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.